Bismillahi rahmani rahim. Insha Allah tutaanza somo letu rasmi la kusoma Qur'ani, lakini tutaanzia mwanzo kabisa katika kaida tu zile kanuni za usomaji wa Qur'ani. Kwa maana kama una juzuu yako, basi tutaanza mwanzo kabisa wa juzuu. Ukifunua juzuu ambayo ninayo mimi imeandikwa kaidatu maa juzui amma, kanuni pamoja na juzuu amma. Ni juzuu ambayo ina kaida tu zile kanuni za usomaji wa Qur'ani, lakini pia ndani yake kuna juzuu amma. Tukianza tutaanza na alifu, na alifu mpaka yeye hizi zinaitwa hurufi lihijaiyat, herufi za hijaia. Asili yake zipo 28, lakini ukiongeza lamu alif na hamza zinafika 30. Lamu alif na hamza basi zinafika 30 herufi hizo, lakini makhsus herufi 28, kwa sababu lamu alif ni ile ile lamu imeungana na alif na hamza, maana yake inafanya kazi sawa sawa na alif. Hamza inafanya kazi sawa sawa na alif, ndio maana utasema hamza fataha a na alif fataha a. Kwa hiyo hamza na lamu alif ukiziunganisha zinakuwa herufi 30. Ukitoa lamu alif na hamza zinakuwa herufi 28. Sasa tutaanza kusoma mwanzo kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye juzu yetu hapo ameandika alif. Herufi ya kwanza kabisa hapo inaitwa alif, hiyo ambayo imesimama kama namba moja. Alif. Inayofuata ni b. Inayofuata ni b. Inayofuata ni t. Inayofuata ni t. Inayofuata ni th. Inayofuata ni th. Inayofuata ni jim. Inayofuata ni jim. Kwa hiyo tutazisoma, tuanze tena mwanzo nikisema na wewe unasoma, kwa yule ambaye anataka kujifunza Qur'an. Hii ni kwa ajili ya watu ambao wanaanza kabisa kusoma Qur'an. Kwa hiyo utatafuta juzuu, utafunua, tutakuwa tunaenda taratibu taratibu. Ukizingatia vizuri darasa hili basi tutaenda vizuri, mwisho wa siku utajikuta unaweza kusoma Qur'an. Kwa hii ni kwa ajili ya wale beginners, kwa maana wale ambao wanaanza kabisa kusoma Qur'an. Nimesema tunarudia tena bismillahir rahmanir rahim, na wewe sema bismillahir rahmanir rahim. Narudia tena bismillahir rahmanir rahim, na wewe unasema bismillahir rahmanir rahim. Alif, alif, B, B, T, T, F, F, Jim, Jim, He, He, Khe, Khe, Dal, Dal, Dhal, Dhal, Re, Re, Z, Z, Sin, Sin, Shin, Shin, Swad, Swad, Lad, Lad, Twe, Twe, Dhe, Dhe, Ain, Ain, Ghain, Ghain, Fei, Fei, Qaf, Qaf, Kaf, Kaf, Lam, Lam, Mim, Mim, Nun, Nun, Waw, Waw, He, He. Sasa hapo ukiangalia he zimeandikwa ziko mbili eh? Hizo zote ni he. Hiyo ya kwanza ni he na ya pili ni he. Kwa hiyo zote hizo zinaitwa he. Ukihesabu hizo herufi utapata 31, kwa maana si 31 bali he zimeandikwa mara mbili, he zimejirudia, lakini herufi tunasema zipo 30. Kwa hiyo hizo zote ni he. Amekuonyesha jinsi gani he zinavyoandikwa. He ya kwanza imeandikwa hivyo baada ya wau, na he nyingine imeandikwa hivyo. Kwa hizo zote ni he. Inayofuata baada ya he ni lamu alif. Lamu alif. Baada ya lamu alif ni hamza. Hamza. Baada ya hamza ni ye. Ye. Ukimaliza ye wameandika wassalam. Wassalam. Okay? Kwa maana na amani, kwa maana ni mwisho sasa wa sura. Sura inapoisha tunamalizia na wassalam. Tuanze tena, nikisoma na wewe unasoma, tutasoma mara moja moja. Alif, B, T, F, Jim, He, Khe, Dal, Dhal, Re, Z, Sin, Shin, Swad, Lad, Twe, Dhe, Ain, Ghain, Fei, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam alif, Hamza, Ye, wassalam. Tusome wote kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif, B, T, F, Jim, He, Khe, Dal, Dhal, Re, Z, Sin, Shin, Swad, Lad, Twe, Dhe, Ain, Ghain, Fei, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam alif, Hamza, Ye, wassalam. Soma wewe peke yako. Mimi nakuanzia bismillah afu naendelea. Inshallah tuanze wote bismillah afu nakuacha unaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Endelea. Wassalam. Mashallah, mashallah, umejitahidi. Kwa hiyo inshallah tukija tutaendelea na somo lingine. Lizingatie hilo, ujitahidi uweze kuzisoma hizi alifu mpaka ye, alafu pia uweze kuandika, jifunze pia kuziandika hizi herufi, alafu uweze pia kuzitamka vizuri na uzihifadhi, yani uweze kuhifadhi alifu mpaka ye, kwa sababu tukikutana tutakuja kuendelea na somo lingine. Kwa hiyo hii ni makhsus darasa hili nimeziweka mtandaoni kwa ajili ya wale ambao wanataka kujifunza Qur'an na muda unakosekana labda kwenda sehemu kujifunza kutokana na ratiba mbalimbali, shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wanaporudi nyumbani basi wanataka kujifunza, kwa hiyo watatumia Kida Online TV kujifunza Qur'ani. Tutaenda taratibu taratibu insha Allah, hatimaye kila mtu ataweza kusoma Qur'ani fasaha. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun Wasalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.